Karibu mtazamaji wa Spoga Online, karibu tukuletee yaliyojiri ya kimichezo, na kubwa zaidi katika siku ya leo ya Jumapili ni historia ya Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji raia wa DR Congo ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga, ambaye yeye ameweka rekodi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuandika mabao 6 ndani ya michezo miwili dhidi ya Zalan. Rekodi hizo tulia tukuchambulie vizuri, ni kwamba jambo la kwanza ni ameweza kufunga hat-trick katika michezo miwili inayofuatana. Hiyo ni historia ya kwanza ambayo Fiston Kalala Mayele ameweza kuifanya, ambapo kupitia ukurasa maalumu wa Kafu wenyewe umeweza kuposti historia hiyo ya Fiston Kalala Mayele ambaye yeye amefanikiwa kufunga mabao 6 akifunga mabao 3 katika michezo miwili mfululizo. Lakini kingine ni kuweza kufunga hat-trick ya mapema zaidi ambapo Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga hat-trick hiyo ndani ya dakika 6 peke yake. Katika mchezo uliopita wa ligi mabingwa ambapo Yanga walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo ambao mchezo umefanyika jana Jumamosi, Mayele alifanikiwa kufunga mabao 3 akifunga ndani ya dakika 60, 63 na 66. Yaani bao la kwanza akifunga ndani ya dakika 60, bao la pili akafunga ndani ya dakika 63 na bao la tatu akafunga katika dakika ya 66. Hivyo inamfanya kuwa mchezaji pekee aliyefunga mabao 3 katika muda wa dakika chache zaidi katika historia ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fiston Kalala Mayele amefunga mabao 6 katika michezo miwili, lakini akifunga hat-trick mara mbili mfululizo ikiwa ni rekodi ya kwanza. Lakini rekodi ya pili ni hii ya kufunga mabao 3 ndani ya dakika 6, ambapo hat-trick hiyo inakuwa hat-trick ya haraka zaidi. Fiston Kalala Mayele lakini bado pia anaweka rekodi kwa namna moja ama nyingine ya kucheza michezo michache na kufunga mabao mengi, akicheza michezo miwili pekee ya ligi ya mabingwa akiwa na Yanga na kufunga mabao 6. Wachezaji wengi katika timu nyingi imewachukua michezo mingi zaidi kufikisha mabao 6, lakini Mayele akiwa na Yanga michezo miwili tu amefanikiwa kufunga mabao 6. Hivyo Mayele anakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka historia kubwa ndani ya michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kupitia ukurasa maalum wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kumposti Fiston Kalala Mayele akiwa na rekodi zake hizo kaza wa kaza. Lakini pia ikumbukwe mshambuliaji wa Yanga Didier Kavumbagu, Mrisho Khalfan Ngassa, lakini bila kumsahau Boniface Ambani, nao waliweza kufunga mabao matatu matatu. Ngassa ambaye aliweza kufunga mabao 7 katika michuano hiyo mwaka 2014 akiwa mfungaji bora akilingana na mchezaji kutoka Algeria. Alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji walioweka historia, lakini sasa hivi Yanga wanaye Fiston Kalala Mayele ambaye amezidi kuweka historia kaza wa kaza. Hii ni Spoga Online, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata zile story nzuri za michezo ambazo zinajiri, lakini pia madini ambayo pengine kuyapata inakuwa ni ngumu zaidi, lakini yanapatikana ndani ya Spoga Online.